Karibu polisi dharura.
Afande, afande.
Ebu usipumulie simu. Umepiga, ongea. Unapumua muda wa msaada. Unataka msaada kweli?
Nimepiga namba ya dharura, tumevamiwa.
Sehemu gani?
Tabata Bima.
Wana silaha gani?
Bunduki.
Wapo wangapi?
Wapo wanne, mmoja nafikiri kama Mwarabu hivi.
Mbona kama sauti ya Lecho?
Hii ndo mimi.
Kumbe ni wewe kweli. Sasa wewe naye una kipato gani cha kuvamiwa saa 6 alfajiri hii? Maana ni usiku, unaniletea habari za kutoka usingizini.
Ni jirani yangu.
Sasa kama ni jirani yako, usitulize kinyunya.
Yupo chumbani kwangu.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Safari hii umevuta kifo. Haya, kafata nini chumbani kwako? Kama sio udangaji wa 5G wenye kifurushi cha sanda.
Hapana. Alikuja kunitengenezea Mungu wangu. Sasa wakawa wamevamia, ndo wakawa wanamtaka wape hela
Kwa hiyo wakati anatengeneza switch mkavamiwa. Switch gani kwanza, ya umeme wa nyumba au umeme wa mwili?
ya nyumba.
Mpe simu.
Halo.
Kwa hiyo wewe ndio fundi bingwa mtengenezaji wa switch za majirani saa 6 usiku kuelekea saa 7. Hehe, jirani mwema. Hao majambazi mpaka wakuvamia unawajua?
Sasa kama mnaita msaada, mngeita msaada, una maswali mengi ndugu yangu, maswali mengi.
We unanifokea, una msaada wako eti?
Naomba simu, naomba simu. Yombo. Tunaomba basi tuongee na mtu mwingine ambaye yuko hapo, tuongee na mtu mwingine, tuongee na askari mwingine.
Wengine waliopo ndo mimi mwenyewe, kwa hiyo muongee, nitatoa amri.
Yaani wewe Yombo hauna tofauti na majambazi hawa huku. Mbona maswali mengi jamani, mambo ya mapenzi unaingiza kwenye mambo yetu jamani, kwa nini?
Ningekuwa sikujui sawa, ila siwezi kuwasha defender kuja kutetea udangaji wako. Na huyu anawajua majambazi, awape wachokitaka waondoke. Unakumbuka ulivyoniambia kipindi kile? Eti yo hutokaa unifikirie. Sasa waacha kuchape risasi ili usinifikirie kabisa. Maana mpaka nije nitoe taarifa, defender ziwashwe, mmeshalazwa sakafuni, viroho vinaelekea mbinguni. Na wewe jirani yako ni mawili, awape au umfukuze. Na hiyo silaha alikuwa anaitumia kutengenezea switch, japokuwa ni bastola ya maji, mwambie aitumie kama bastola ajitetee. Wakati huo tupo njiani kuijia miili. Na hatuwashi alarm, hatuna haraka. Tunafuata sheria mpaka za barabarani, mpaka matatu tunasimama. Yaani ni wahi roho yako. Niliumwa, uliniacha ndani natetemeka kama nimekanyaga umeme wa taifa. Nilipika ugali kama uji nikanywa, maana sio kula siku hiyo. Leo nataka uisi nilivyokuwa nahisi mimi.
Mungu wangu.
Tuongee, unaomba pesa zetu. Tunaongea. Unaongea nani? Leta simu hapa. Halo.
Haya shogangu, baadaye.
Mkuu, walikuwa majambazi wanne wamemvamia mwenye nyumba na kumbaka.
Hii ana hali gani?
Ah, ingia ndani kamuone mwenyewe. Ah, dada, mimi nachotaka ni maelezo. Yaani wameukuta kwenye hali gani? Yaani chochote ambacho kimetokea huko ndani takiwa uniambie.
Askari, nenda nje niongee naye.
Sawa mkuu.
Ehe, imekuwaje dada mpaka wakupanda mwili?
Kama wewe ndo askari, sitoi maelezo yote yale, arudi askari yule yule.
Samahani binti mbakwaji, mimi ndo mkuu wao hao askari wengine. Kwa hiyo naomba nipe maelezo nijue na kusaidiaje niondoke.
Sitoi maelezo yote yale. Kwani mbona kulazimishana? Kwa lazima eti polisi utakuwa wewe kahaba mstaafu na uko kwenye askari jamani, kama utembei na wafungwa sijui.
Kwa kuwa umeona na nyota ya chungwa ya vazi la njano. Hivi Asha, nimefika ajifasi kujua ila wewe ndo unakomaa kunijua. Wewe una maumivu. Shali wataka za nini? Hebu nipe maelezo niondoke, nijue waliingiaje, wakakubakaje, walikubaka au mlielewana, maana kujua. Hey, kama hawajakulipa nijue na kusaidiaje pia kahaba wewe. So naingia unanirefushia kichwa kama wasikitikia maisha yako kuingilia kazi yangu. Nakupa nafasi ya kunipa maelezo, la sivyo nitakupa mimi maelezo yanakufaa kueziki na faraja na kupoza miguno ya kufosi. Huu mwaka wenzako wanafosi maisha yaende mbele, wewe wako unafosi magonjwa tu na kuchanulia majambazi. Hebu nipe maelezo niondoke.
Ah, mkuu, kama kashatoa maelezo tungeenda kituoni kwa sababu kuna watu wamechomana visu nje ya kituo. Na au kama hajamaliza tuondoke naye, lakini sijui kama ataweza kutembea.
Yaani mara mia uje unihoji wewe, ila sio huyu mzee mshenzi wa tabia, fedhuli, mbwa kabisa. Sasa kuongea na nuka mikojo.
Askari, huyu haendi kokote. Na usiulize habari za kuweza kutembea. Huyu angeenda vizuri hapo alipo, anaweza kutembea posta mpaka Mbagala. Ameshakubuka kila sekta ya umalaya. Hata angebakwa na dunia nzima angemaliza hapo. Mkimpa tenda ukimbiza mwenge anakimbiza vizuri. Sasa sikiliza maelezo yanayomfaa ni yapi?
Huyu kuku wangu namtagisha mayai mwenyewe. Narudi kwako Asha Rashidi, baba yako dalali tapeli mpaka wasigara na kujua mpaka harufu ya kwapa lako. Eti yo mzee, natumia jao la moto kulia chakula. Kila nikikuruka unanishika shati. Sasa wewe cha usiku, mke wa fisi, chakula cha wachawi, unga misukule, acha nikupe vidonge vyako. Nilikuacha ghafla nikasema nimefiwa mkoani. Nimefiwa na nani? Ndugu zangu nishagombana nao wote, hata wakifa wanipi taarifa. Wajua kabisa yeye mbona tukimpa taarifa hana mchango wala mchanga. Nilikukimbia. Mwanamke kila siku unakunywa supu ya mboga za majani, mara viazi visiive sana, mara ugali mlaini, mara mlenda wenye jiki. Nikajua mimba. Miezi 9 imepita kama chafya, kumbe so ni dawa ya UTI ya kijijini kwenu. Hiyo dawa inaponesha mpaka ukimwi. Kila siku tuikutana kwenye mechi, nakuta mlango upo wazi, vitasa vimeng'oka. Mnaingia hata watu 20 kwa wakati mmoja. Wewe mwanamke au school bus. Nikakimbilia mbali.
Mkuu, ungemsamehe kama wakuelewa ameshakuelewa.
We naye kipwinyo nini, usininyamazishe. We naye utunzi familia, kazi tu kuruka vijoti na kutuma akamate makahaba Sinza. Unaenda etioni mwakosa, kumbe michepuko yako. Ungenyamaza na zahma lisingekukuta.
Shemeji, niombe msamaha.
Shemeji yako kwa nani? Umeolewa na baba yake au kaka yake? Kama ni kwangu sitembei na wanyama mimi. Bwana nitembei na nyumbu, utamfunga kamba atanifuata. Ila so wewe swala, ukipita mbele ya simba na chui hawajui na mpenzi au huna wenyewe wala tu. Eti yo, songe na vinuka mkojo, jojo pibi. Wewe unanuka nini? Kazi tu kunywa juisi za kaswende na kisonono. Yaani hao wamekubaka wamekupapasa. Na ningejua ni wewe ndio umepiga simu za emergency tusingekuja pumbavu. Utatoa maelezo twende kituoni huko au tuende na flashback.
Nitatoa maelezo. Walivyofika walinivamia na kunibaka.
Kwa nini wakuvamie na wakubaki hawajaiba? Unakuweka ndani utaenda kutaja wenzako, nyie ndio wauza madawa ya kulevya.
Lakini mkuu.
Lakini mwanzo wa mimba vua, lakini sitafanya ati maana kucheza miaka 30 na kwa chakula cha manyampala. Beba hii mahabusu tuwai kituoni, alafu wao waliochomana visu wakafa wataenda kuniambia kwa nini wamekufa sijafika.
We mkaka, Yombo Manumbu, umekopa kwenye app yetu mwezi mzima haupatikani, haujaonyesha hata 100. Hiyo letu vipi?
Dada samani, usinijie juujuu kama kimbunga cha jangwani, bila hata salamu. Kwa hiyo kama nilikopa, mnitaka niwakope kina nani? Sina akaunti ya damu hospitalini wala pesa benki. Mnitaka nikope wapi? Au mimi sio Mtanzania?
Kwa hiyo kama Mtanzania ndio ukope usilipe. We mkaka, tafadhali tushachukua RB. Popote tutakapokuona utatukoma.
Hiyo arabi yenu ipakeni pilipili muitafune. Mwezi mzima mmenikosa, mbona msumbui wadhamini?
Hawapatikani.
Lazima wasipatikane. Namba ya juu ya marehemu bibi, ya chini ya marehemu babu. Nani atapokea hapo mbinguni? Kila mmoja yuko upande wake. Kama kafikia peponi asile aliyovuna kisa simu yako ya madeni na madeni ya mjukuu wake. Wewe ulisikia wapi?
We mkaka, we mkaka, hili ndo onyo langu la mwisho. Kufikia kesho saa 10 huo umeshalipia, la sivyo utakuonesha.
Mbona nakopa kwenye app zingine zinanigomea? Mmewapa taarifa zangu eti? Yaani mnagawa taarifa zangu bila taarifa, nitawachukulia hatua.
Kesho ukiona simu yangu ujue umeisha.
Na mimi nikipokea simu yako ujue nimechizi. Na ukikata tu hapa na kulamba bloku, kwani bloku inalipiwa. Siku nyingine mkimkopa mtu mwangalie na maisha yake. Nilivyowaambia naingiza 800,000 kwa mwezi, mkajazana ujinga mkanipa hela. Na kazi gani 800,000 kwa mwezi? Asubuhi mihogo na mvuke wa maji ya kuoga, mchana magimbi na mlenda. Hiyo kazi ya 800,000 kwa mwezi kanipa baba yako. Sina hela mimi, tangu asubuhi tu hapa nakula miayo. Deni letu vipi? Kama mshasikia deni la taifa 850,000, ile nusu ndo ya kwangu. Mimi ndugu zangu wote hapo serikalini, mkifika waambieni Yombo tunamdai. Watawapa vipigo na lumande, mkapumzishe mihemko ya kudai. Mbona umekata?